Tukio la kuvamiwa na kuchoma moto kwa ofisi ya Mlali limetokea majira saa 9 usiku kuamkia Novemba 11, ambapo katika ofisi hiyo imeshuhudiwa nyaraka mbalimbali zikiwa zimeteketea vibaya na baadhi ya samani ikiwemo viti na meza. Kwa mujibu wa mtendaji wa kata hiyo ambaye pia ni msimamizi wa uchaguzi, Anusuata Mpina, amesema kuwa hivi karibuni alipokea vitisho kutoka kwa mmoja wa wagombea akimtuhumu kutotenda haki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa hiyo mimi sihitajiki Mlali, wao watajiongoza wenyewe. Natakiwa nirudi Ikulu nikafanye kazi Ikulu. Ndicho alichonijibu siku ya uteuzi.
Siku ya uteuzi.
Na kabla ya uteuzi kuna mzee mmoja anajiita Mzee Chunga, alinipigia simu akaniambia kwamba nimeanza fitina mapema, kwa hiyo niangalie kuna maisha baada ya uchaguzi.
Tukio hili limefikisha kamati ya ulinzi na usalama mkoa kushuhudia madhara yaliyojitokeza. Hapa mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare anasema kilichofanyika ni uvunjifu wa amani, huku akilitaka jeshi la polisi kuwasaka wahusika.
Njema ya Mheshimiwa Rais kuwaita watendaji na kuwaeleza wakahudumia wananchi, wanaanza kutafsiri tofauti sasa. Wanaanza kuwaambia sasa na mtakwenda kuhama kwenda kufanya kazi huko. Hili ni jambo baya sana, ni jambo ambalo serikali mkoani Morogoro halitafumbia macho hata kidogo.
Tayari watu watatu wanashikiliwa wakihusishwa na tukio hili, ikisisitizwa jamii kuachana na uhalifu hasa kujichukulia sheria mkononi.
Tumeweza kuwakamata sasa watuhumiwa watatu. Watuhumiwa watatu wanahojiwa kuhusiana na tukio hilo, na tunaendelea kuwatafuta wengine ambao kwa namna yoyote ile wamehusika na jambo hilo. Basi hawa ambao tumewakamata tutakavyoendelea kuwahoji tukipata ushahidi wa kutosha.
Vyombo vyote vihakikishe hao watu wamepatikana, na naomba wananchi wote majirani watoe ushirikiano, tuhakikishe watu hao ambao kwa kweli ni hatari kwetu tunawadhibiti na kuchukua hatua.
Pamoja na mambo mengine, kufuatia tukio hili, mkuu wa mkoa amewataka wakuu wa wilaya zote kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuweka ulinzi wa kutosha katika ofisi za serikali katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Moji Marambo wa Ngwenje TV.